Chambilecho Waswahili ni kuwa inabidi uchukiwe na baadhi ya watu, kwani hicho ndicho kipimo kwamba hauishi kinafiki. Karibu, ikiwa ni siku nyingine tena tunajumuika nawe ndani ya Pekuzi TV, kituo chenye mwangaza wa jamii. Kuna mengi tuliyokuandalia kutoka meza yetu ya habari, pale ambapo watangazaji wenza wameweza kupiga kambi maeneo mbalimbali kutujuza na kutupasha tu kipi ambacho kinajiri katika maeneo husika. Karibu, langu jina ni Inshemela Samuel Ngovilo. Namna tukianzia katika kaunti ya Nakuru ni kwamba mtihani wa watahiniwa wa mwaka 2024 wa kidato cha 4 juma la pili limeweza kutamatika, huku zaidi ya wanafunzi 950,000 wakijihusisha kwenye mtihani huo. Ikumbukwe kwamba mtihani huo utakuwa ukikamilika tarehe 22 mwezi Novemba mwaka huu. Hayo yakijiri ni kwamba mwanafunzi mmoja aliweza kuuawa katika shule ya wavulana ya Shiners katika eneo la Gilgil, pale ambapo wanafunzi zaidi ya wanane waliweza kukamatwa ili tu kusaidia katika uchunguzi wa kisa hicho. Inasemekana kwamba mwanafunzi huyo aliweza kudungwa kisu na kuaga dunia wakati huo huo. Basi kwa sasa tunajumuika naye mwanahabari wetu Dennis Kweyo akitujuza zaidi kuhusiana na mkasa huo.
Ni asubuhi katika shule ya wavulana ya Shiners, eneo la Gilgil, kaunti ya Nakuru. Maafisa wa elimu na makachero wa kitengo cha jinai na upelelezi wamekita kambi hapa kuchunguza mauaji ya mtahiniwa.
The students were preparing to go for the night prep. We had some noise. So by the time we were arriving at the dormitory side, that's when one of our students by the name Vincent Ngugi Mushiri, candidate index number 29, had already been stabbed in the lower abdomen. So we rushed the boy to PGH, Provincial General Hospital Nakuru, but the boy lost his life on the way.
Mtoto alipiga simu usiku, ilikuwa masaa 6 kuelekea masaa 7 hapo around hapo. Analia, alikuwa analia sana. Security yekwe as from tomorrow venye wataanza mitihani, teacher waone venye wataweka security, wachunge watoto vizuri hadi siku yenye watamaliza.
Msimamizi wa shule hii anasema kuwa vijana wanne ambao pia wanashukiwa kuhusika katika mauaji haya walikuwa wametumwa nyumbani kwa wiki 2 na walikuwa wamerejea tu kufanya mtihani wa kitaifa.
Sababu kuu ya hawa vijana kupigana ni hiyo sanduku. Kuna wale wanasema sanduku ilivunjwa, na hii sanduku ikivunjwa kuna vitu ambavyo vilifanya nini, vilichukuliwa. So hao walikuwa wanataka walipwe ama kasi hivyo basi waanze kujilipishia kisasi.
Maafisa wa upelelezi wamewakamata vijana wanne, miongoni mwao akiwa mshukiwa anayeshukiwa kumdunga kisu mwenzake.
There were 4 boys in total, but it's only one who stabbed the deceased. So whether it will narrow down to that one or whether the others will be part of, or part and parcel of it, the result of the investigation will determine. They may be charged with assault, or they may be set free, or they may be witnesses to this particular case.
Majasusi wa DCI wanaendeleza uchunguzi kubaini ni jinsi gani vijana hawa waliweza kuingia shuleni wakiwa na kisu hadi kupelekea kumuua mwenzao. Nikiripotia runinga ya Pekuzi kutoka eneo bunge la Gilgil, kaunti ya Nakuru, jina langu ni Dennis Kweyu.
Na tukiachana na hayo ni kwamba kongamano la COP21 ama 29 kuhusiana na mazingira linaendelea kule mjini Baku, Azerbaijan, huku washikadau na viongozi kutoka bara Afrika pia wakiwasilisha ama kuwakilisha mataifa yao. Basi kumbuka kwamba mabadiliko ya tabia nchi yamekuwa yakikumba mataifa mengi humu nchini ama kote duniani, baadhi ya viongozi kutoka bara Afrika pia wakitaka mgao zaidi kutoka kwenye mataifa ya juu ili kusaidia kukabiliana na janga hilo la mabadiliko ya tabia nchi. Na kama anavyotuarifu mwanahabari wetu Lucy Were ni kwamba kaunti ya Tharaka Nithi inayopatikana eneo la Mlima Kenya limekuwa likishuhudia mvua chache zaidi, huku sasa mvua hii ikianza kunyesha mwezi Novemba, huku pia wakulima wakipata fursa ya kupanda mimea mbalimbali. Lucy Were basi anatupa mtazamo zaidi kuhusiana na mabadiliko ya tabia nchi.
Tharaka Nithi County ni mojawapo wa maeneo kame yanayokumbwa na uhaba wa maji na tatizo la kiangazi kwa muda mrefu. Wakazi wa sehemu hii ni kwa muda sasa wamekuwa wakilalama kuhusu mazingira haya ambayo yanakumbwa na changamoto chungu nzima kutokana na Ukame ikiwemo biwi la njaa. Jambo hili limeathiri ukulima na hata ufugaji katika eneo hili. Japokuwa udongo una rutuba ya mimea, kuna uhaba mkubwa wa maji na nyasi katika eneo hili, kwani nyasi huwa zinanyauka. Basi msimu huu ni msimu wa mwamko mpya katika mazingira haya, na hali ya anga katika sehemu hii ya mashariki mwa nchi ya Kenya imebadilika. Ni siku chache tu baada ya kiangazi kirefu na ukame, mvua imeanza kunyesha katika eneo hili na tayari tunaona mabadiliko makubwa katika eneo hili. Nyasi na mimea iliyokuwa imekauka sasa imegeuka kuwa kijani kibichi, na wakazi katika eneo hili wamechangamka katika shughuli mbalimbali kama shughuli za upanzi wa vyakula shambani. Jambo hili limeleta mwamko mpya katika sehemu hii ya mashariki mwa nchi ya Kenya, na kilio cha wakazi wa Gatunga na wa eneo hili zima kimebadilika na kuwa furaha. Shughuli za upanzi sasa zinaendelea na wakazi wamejizatiti, kwani kiu iliyokuwa nayo ya kupigana na biwi la njaa imejibiwa sasa, na kila mmoja amejizatiti akiwa na matarajio makuu ya ukulima wa msimu huu.
Tharaka Nithi County ni mojawapo mwa maeneo kame ambayo yamekuwa yakikumbwa na tatizo la njaa, uhaba wa maji na kiangazi. Nikiripotia Pekuzi TV, langu jina ni Grace.
Na basi tukiachana na hayo, moja kwa moja tuelekeze darubini katika kaunti ya Kilifi pale ambapo wanaharakati kutoka katika kaunti hiyo wamelalamikia kuhangaishwa na asasi za usalama, huku baadhi pia wakilalamikia kutekwa nyara kutokana na kuendeleza hatua zao kupinga baadhi ya maovu ambayo yanafanyika katika idara mbalimbali. Hata hivyo, kisa cha hivi punde ni kile cha mbunge wa eneo bunge la Malindi pale ambapo inasemekana kwamba aliweza kuwavamia wanaharakati hao. Mwanahabari wetu Vincent Musungu anatujuza zaidi kuhusiana na swala hilo la kuvamiwa kwa wanaharakati kutoka kaunti ya Kilifi.
Sasa tunakashifu kile kitendo ambacho kimekuja mbele ya macho ya mbunge wetu Amina Mnyazi.
Wanaharakati na watetezi wa haki za kibinadamu kutoka eneo bunge la Malindi, gatuzi la Kilifi, wamenyoosha kidole kwa mbunge wa Malindi Amina Mnyazi kwa kueneza siasa za chuki na uhasama eneo hilo. Hata hivyo, wanaharakati hao wakiongozwa na mkurugenzi wa haki za kibinadamu eneo la Malindi Bwana Victor Kaudo wamekashifu kitendo cha hivi majuzi ambapo wasichana na baadhi ya wanaharakati wa kike walivamiwa na watu wasiojulikana walipokuwa kwenye safari yao ya kikazi katika mji wa Malindi.
Sasa tunakashifu kile kitendo ambacho kimekuja mbele ya macho ya mbunge wetu Amina Mnyazi, na tunakikemea kwa sababu ni kitendo ambacho hakifai na hakifai kufanyia kwa wasichana waliokuwa ndani ya ile gari. Ile gari ilikuwa imebeba marafiki zetu ambao ni watetezi wa haki za kibinadamu, ambao hawa watetezi waliokuwa ndani ya gari walikuwa wote ni wanawake. Na mbunge wetu wa Malindi bado ni mwanamke. Mwanamke anatumia goons wanawake wenzake waende wafanyiwe vitendo ambao hatujui alikuwa amepanga vitu gani. Sisi tunakemea na tunalani zaidi, na tunaitisha Inspector General of Police, all mandated authorities ambao wako chini ya county gatuzi hili la Kilifi, they take this matter very serious. Tunataka haki ikaweze kufanyika kwa sababu sisi kama watetezi wa haki za kibinadamu ndani ya Malindi na the whole country, we are not safe. We are not safe kwa sababu our lives are at risk, are at danger kwa sababu ya watu kama vile Amina Mnyazi. Na sisi tunataka aweze kushikwa na yule mtu wake ambaye anaitwa Mapenzi kutoka pale Kakoneni ambaye anamrepresent ashikwe na afunguliwe mashtaka, na watuelezeni kitu gani walikuwa wanataka kufanyia wasichana wetu ambao walikuwa wamekuja kutuvisit.
Viongozi hao pia wamedai kutokuwa na usalama wakati huu wanapopambania haki za kibinadamu hususan katika mkoa wa Pwani, wakirejelea kwa kumkosoa mbunge huyo wa Malindi kwa kuhusika katika utekaji nyara wa wanaharakati na watetezi wa haki za kibinadamu.
Ni wazi na ni dhahiri kwamba hii nchi wanasiasa wanaichukulia kama nchi ni yao. Kama wanaharakati, hali yenye imefikia mahali tumefikia, hatutaacha kuhamasisha jamii, hatutaacha kuinject, hatutaacha kuexpose vitu wenye hawavifanyi katika jamii. Sisi ni kuwaelimisha jamii, sisi ni kuwafungua jamii macho kwa leaders ama viongozi wanawachagua. Iweje sisi tuweze kuwa attack watu wa wanawake waliokuwa pale katika ile gari? Walikuwa na malengo gani?
Hatutanyamaza na wakati kama huu na karne hii iliyofikia hapa, hii nchi si nchi ya watu tena kutishiwa maisha.
Aidha, wanaharakati hao pia wametaja nchi ya Kenya kama taifa lililo huru, huku wakisema kuwa bado wapo wange kuzidi kuhamasisha jamii. Hata hivyo, mmoja wa wanaharakati hao aliyenusurika kutekwa nyara ameelezea jinsi vijana waliojihami walizunguka gari lao na kutaka kuwavamia kwa lazima, lakini kwa bahati mzuri wakaepuka.
On our way, we drove for almost 1 hour. On our way, just at the turn when we wanted to get into the pitch, a number of youths came in and they stopped us. One of the ladies tried to close the window, but she was threatened. Unafunga kioo kama nani? Eh? Ama tuchome hii gari, mnafanya nini hapa? They started, wakatushukisha ndani ya gari. Since I had 4 women with me, I had to come out kuja kuexplain, yani kujaribu kuwazungumzisha to just see what they can do. So they were asking, mumepewa permit, nani amewambia mkuje hapa, mmekuja kufanya nini, na lengo lenyu kuja hapa ni nini? What you're doing is not nice. The public, we will not stop. Intimidation will not stop us from doing our civic education. Whatever that you're doing, we kindly ask you to stop using the goons.
Wanaharakati hao wametoa tu wito kwa serikali ya kaunti ya Kilifi kwa ushirikiano na ile ya kitaifa kuingilia kati ili kuadhibu wanaohusika na utekaji nyara huo, huku wakisema kuwa wapo mstari mbele kutimiza kazi yao kama wanaharakati na watetezi wa haki za kibinadamu. Wanaharakati hawa wanaitaka kwa sasa serikali ya kaunti ya Kilifi kwa ushirikiano na ile ya kitaifa kuingilia kati ili kuwaadhibu wanaohujumu kazi yao wanapokuwa kule nyanjani, huku wakiahidi tu kujituma zaidi wanapokuwa katika sekta yao ya kuhakikisha wanatetea haki za kibinadamu. Nikiripotia Pekuzi TV kutoka kaunti ya Kilifi, langu jina Vincent Musungu.
Na mtazamaji, karibu tuendelee na taarifa zetu. Na basi ni rasmi kwamba Gladys Wanga ambaye ni gavana wa kaunti ya Homa Bay ameteuliwa kama mwenyekiti wa chama cha ODM baada ya nafasi hiyo kuachwa wazi alipoteuliwa John Mbadi kuhudumu kwenye baraza la mawaziri katika serikali ya Kenya Kwanza chini ya utawala wake Rais William Ruto. Kumbuka kuwa baadhi ya mageuzi yamekuwa yakifanyika chamani humo. Hii ni kutokana na pia aliyekuwa kinara wa chama hicho Raila Odinga kutangaza kuwania mwenyekiti wa Umoja wa Afrika AUC mwaka ujao, uchaguzi ambao utafanyika Februari mwaka ujao. Basi kwa sasa tunajumuika naye Hastings Ayera akitujuza zaidi kuhusiana na mabadiliko katika chama.
Hello? Hello? ODM.
Viongozi wa chama cha ODM wamemteua Gladys Wanga kuwa mwenyekiti mpya wa chama hicho katika uteuzi uliofanywa na kamati ya usimamizi wa chama mnamo tarehe 8 Novemba.
Asante sana Homa Bay oye! Homa Bay oye! Asante sana. Nimekuja hapa kwa niaba ya machairman wetu wa ODM. Wako hapa machairman wote County 47, msimame mahali mko machairman. Nataka muwave pale muko watu waone. Just wave tafadhali, muwave. Asante machairman wote wa 47 counties wako hapa. Tumekuja kwa niaba yao na muunga mkono Mheshimiwa Gladys Wanga kama mwenyekiti wetu mpya wa chama cha ODM. Vile vile niko na chairperson women leader wetu Catherine Honorable kutoka Nairobi, Mheshimiwa Ematok majority leader kutoka Nairobi. ODM oye! ODM oye! Mimi mwenyewe naitwa Mheshimiwa Ladwa nikiwa chair of chairs katika chama cha ODM. Asanteni.
Wanga ambaye ni gavana wa Homa Bay alichukua nafasi ya John Mbadi ambaye aliteuliwa kuwa waziri wa fedha na Rais William Ruto. Viongozi wengine wamechaguliwa ikiwemo Gavana Simba Arati wa Kisii, Gavana Abdulswamad Nassir wa Mombasa na Seneta Godfrey Osotsi wa Vihiga ambao wameteuliwa kuwa manaibu waongozi wa chama. Mabadiliko haya yalikuwa muhimu baada baadhi ya viongozi wakuu wa ODM kuhamia serikalini na hivyo kusababisha nafasi za uongozi kutengenezwa ndani ya chama. Hata hivyo, wanasema kuwa Wanga amejaribiwa na kuthibitishwa kuwa kiongozi anayeweza kuifikisha ODM kwenye kiwango Wa 2027. Mbunge wa Embakasi Babu Owino anasema kuwa anamtakia Raila Amolo Odinga kila la heri katika uongozi wa AU. Pia anasema kuwa serikali inasema kuwa itawalipia fidia wale vijana ambao waliuawa katika maandamano.
Gladys Wanga has the intellect to work for ODM. Gladys Wanga has the political acumen to work for ODM. Gladys Wanga has the energy and the passion to work for ODM. Therefore, Gladys Wanga has been tested and proven to be a leader who can deliver ODM to State House in 2027. Jokanyanam ria, Jokanyanam ra, Jokanyanam tibim, ma Gen Z teargas. Mar ariyo, I want to ask the Almighty God to give Baba Raila Amolo Odinga the wisdom to lead Africans, the courage to lead Africans, the strength to lead Africans, and lastly, a great health to lead Africans. Therefore, we wish Baba Raila Amolo Odinga all the best as he goes to AU. Na baba akishaenda, na baba akishaenda, na baba akishaenda, na baba akishaenda. Lastly, nataka niambie serikali ya kwamba wale ma Gen Zs ambao waliuliwa wote, serikali walisema watawacompensate. We want them to be compensated. Asanteni sana.
Haya.
Licha ya hayo, baadhi ya viongozi wanamshukuru aliyekuwa kinara wa chama hicho Raila Amolo Odinga kwa kuamini kuwa wanawake wanaweza katika uongozi, huku baadhi wakifurahia uteuzi wake. Nikiripotia runinga ya Pekuzi, langu jina ni Austin Ayez.
Na mtazamaji, wenyewe wanasema chochote chenye mwanzo lazima kiwe na mwisho wake, nami kufikia hapo sina la ziada ila kuhitimisha taarifa zetu za runinga ya Pekuzi. Kumbuka hiki ndicho kituo bora zaidi chenye matukio na matokeo, tunakujuza yote yanayojiri kitaifa, kikanda, Afrika na pia kimataifa kwa jumla. Na hivyo ada hatukupi porojo, bali kukupa taarifa zilizo fasaha na tendeti. Kwa niaba ya wote waliofanikisha taarifa hizi nasema shukran. Tukutane hapo baadaye kwa haya na mengineyo zaidi. Nimekuwa wako msomaji Inshemela Samuel Govila, niweke pale moyoni, na siku zote fahamu kuwa ukifuata uzuri wa barabara utakosea njia, lakini pia ukifuata uzuri wa mwanamke utakosea kuoa. Kuwa na wakati mwema, kwa heri.